Walimu na wazazi wa skuli ya Juba Islamic School wametakiwa kuendeleza na kuthamini kazi za mikono zinazofanywa na wanafunzi wa skuli hiyo ili kuwawezesha wanafunzi hao kuweza kujiajiri wenyewe hapo baadaye. Ameyasema hayo meya wa halmashauri ya Magharibi B Khamis Hassan Haji alipokuwa akizungumza na walimu, wazee na wanafunzi wa skuli hiyo katika maonesho ya vitu mbalimbali vilivyotengenezwa na wanafunzi hao huko Juba Islamic School iliyopo Fuoni Jitimai.
Wito wangu kwenu manake kwamba lazima tucheze pati mbili, wazazi, walimu, tuwasaidie ili wawavushe vizuri hawa watoto. Kumbe vipaji vipo humu ndani. Nilikuwa naona mwalimu ndo mpaka nikamuuliza yule mtoto, wewe una miaka mingapi? Akaniambia na miaka 10. Uko darasa la ngapi? Ndo anakwenda darasa la 5. Anaeleza vitu mpaka unaweza ukashangaa. Hali kadhalika watoto wengine wanatengeneza vitu ambavyo unaweza ukaona kwa baadaye anaweza akamaliza skuli, lakini ule ujuzi wake wa kutengeneza yale mali yake anaweza akamsaidia kama ujasiriamali. Kwa hiyo ukizalisha wajasiriamali wengi shehe, utaisaidia serikali pia kuzalisha zile ajira ambazo Mheshimiwa Rais anazisema atazizalisha.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa skuli hiyo hakusita kutoa pongezi zake kwa mgeni rasmi ambaye pia ni mlezi wa skuli hiyo kwa jitihada tofauti za kutatua changamoto zao, ikiwemo kuweka matuta katika barabara iliyopo hapo.
Ndugu mgeni rasmi, pamoja kuwa ni mgeni rasmi wa siku ya leo, lakini pia ni mlezi wa Juba Islamic School. Ndugu wazazi, mtakuwa mashahidi, takriban haipungui miaka 5 tunapigania matuta shuleni kwetu. Kweli sio kweli? Hatimaye alipoingia tu katika nafasi ya umea, mheshimiwa akatuahidi ndani ya miezi 2 matuta yatakuwepo barabarani. Kwa nadhani mmeona ni jitihada zake. Tukapeleka kilio chetu kwake, akasema kwa serikali hii ya awamu ya 8 na uhakika insha Allah matuta pale yatawekwa na watoto watakatishwa kwa usalama. Kwa hilo limefanikiwa, tumpeni pongezi tena mheshimiwa. Nashukuru sana mheshimiwa, kilio chetu cha muda mrefu.
Aidha, meya huyo ameahidi mbele ya walimu na wanafunzi hao kwamba ataendelea kushirikiana nao kwa pamoja katika kuhakikisha wanatatua changamoto zinazowakabili skulini hapo.
Ni wanasihi tena wazazi waendelee kutunza vipaji vya hawa watoto, kwa sababu watoto hawa wana vipaji kweli. Saidiane na walimu kutunza vipaji vya hawa watoto. Mwalimu, njoo tukae kitako pamoja, tujue tunakwama wapi kwenye mambo haya, tutasaidiana ili tusaidie skuli yetu.
Naye miongoni mwa mdau wa elimu amefurahishwa na jitihada za kazi za mikono zinazofanywa na watoto hao, kama hapa anavyoeleza.
Hapa nimeona mambo mazuri sana tena sana sana, na mimi nakuwa na uchungu ama nakuwa mpeleketwa sana kwa mambo kama haya. Mheshimiwa Meya, na kupachika hapa hapa, mimi kutoka leo utakuwa ni mdau wa skuli hii na nitakukamata wewe. Mimi hapa leo nifikiria kuja mama wa uswada nani Hussein Mwinyi hapa, inayokuja nyingine na kuahidini nitashirikiana na mheshimiwa hapa, kama aje mwenyewe kiongozi wa nchi hii au aje mkewe. Maana mambo haya nimeona kama maskhara, lakini mambo haya naona Lumumba za maonyesho ya sayansi na nini, lakini mambo makubwa sana tena sana sana. Nimeona kule mambo ya injinia, nimeona mazingira kule, nimeona mambo ya nini, haya yote ni ajira.
Maonesho hayo yaliyofuatiwa na igizo fupi lenye kuonesha maadili ya dini ya Kiislamu sambamba na mavazi yenye kuonesha utamaduni wa Kizanzibari.
Mwanangu, tunatakiwa tuanze na dua.
Sawa mama.
Bismillahi
Bismillahi wala barakatillah.
ala barakatillah.
Alitufundisha ukitaka kula kuanza na dua.
Usitushughulishe, shida imekuja kwa sababu ya kula chakula chenu. Twende mwanangu.
Mama, nishashiba.
Haya mwanangu, sema alhamdulillah.
Mimi ni bwana harusi wa zamani wa Kiswahili.
Ambaye asili yake ilikuwa na mwonekano kama huu. Huu ndio utamaduni wa Mswahili.
Mimi ni bi harusi wa zamani wa Kiswahili ambaye asili yake alikuwa na muonekano kama huu. Huu ndio utamaduni wa Mswahili.
Khadija Juma, Zan TV TZ Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Zan TV TZ Online ni tuni yetu, elimika zaidi.